Wajue mimi ni nani. Kwa hiyo ina maana kutokana na mimi nimepita mapito mengi, nimezaliwa kwenye familia ya kishirikina sana, nimezaliwa kwenye familia ambayo inaelewa maswala ya dawa kweli kweli, inaelewa maswala ya misukule kweli kweli. Ndio maana kile kipindi nilikuwa naangalia hapa mtumishi mmoja ambaye sitaki kumtaja jina sana, yeye yani skills zake alizoingia nazo kwamba yeye anafufua misukule, lakini namna kwa experience yangu mimi ambavyo nilikuwa naangalia nikiitazama ile misukule ambayo ana introduce pale mbele, naona sio misukule ile imepangwa, kwa sababu kuna ngazi za misukule ambayo mpaka mtu awe msukule kuna aina ya ngazi ya msukule, kwa sababu mimi nimeishi kwenye familia ambayo inafanya ushirikina kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo unauelewa ushirikina kwa hali ya juu sana. Ni watu ambao walikuwa ni hatari sana kwenye familia zetu kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo unaelewa msukule, nimekaa nao na ufahamu, nimeulisha msukule, naelewa vizuri.
Umeulisha msukule?
Nimelisha misukule mimi. Umeelewa? Mimi nimepaa na ungo, mimi naelewa kabisa vizuri tu.
Ulishakupa na ungo?
Yaani katika maisha ambayo mimi mtu naweza nikamwambia, hakuna mtu ambaye anaweza kaibuka ananiambia habari za uchawi nisiuelewe. Ila tu ni ile hali ya watu wanapokuwa wanajaribu kupotosha watu. Tunapokuwa tunaongea hivi, unazuia hadharani, watu wanaona kana kwamba una wivu. Kwa mfano kama yule mtu ambaye alikuwa anazungumza kwamba anafufua misukule katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mimi nilipinga sana muda ule.
Ulimpinga?
Nilimpinga sana. Nikasema hii sio misukule. Asidanganye, misukule haina ngazi hizi. Misukule ina ngazi kama 3 4 kuelekea kwenye 5. Hiyo inakamilika kuwa misukule. Lakini misukule ambao walikuwa wanaonyeshwa pale, tunawaita turudisha, sijirudisha misukule ije, tumefufua misukule amefufuka. Sio misukule. Sio misukule. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kitu kimoja, kwamba kwenye ulimwengu wa leo hali halisi ya mazingira yaliyopo, udanganyifu umekuwa kwa sehemu kubwa sana, lakini tunapinga sisi ambao tunauelewa ukweli, tunapinga sana, mtumishi wa Mungu.
Okay. Umeniambia kwamba ulishawahi kupaa na ungo.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Kwa sababu ile ni roho. Unajua ukizungumzia swala la kupaa na ungo sio swala ambalo linakuwa kwenye akili yake ya kawaida ya kibinadamu. Kwa sababu unakuwa katika ulimwengu mwingine, kwa sababu huwezi unataka kuniambia kwamba huwezi ukapaa kwenye ungo kwa sababu ungo ni mdogo sana. Sina unauelewa. Huwezi ukapaa na ungo ukakaa mle ukapaa ule unga mdogo ule afu mkae labda hata wawili au watatu mle ndani.
Ulipaa kwa kusimama ama ilikuwaje?
Unakaa pale ndani na kuna namna, kuna vitu ambavyo una connect pale, kuna vifaa ambavyo vinatumika vya asili vya kuhakikisha kwamba unaweza uka move vizuri, labda kupanda fisi, umeelewa vizuri. Unajua uchawi sasa hivi mtumishi wa Mungu hao. Uchawi hamna uchawi sasa hivi, na hakuna waganga wenyewe. Waganga walikuwepo tunawajua. Achana na waganga hawa wa mtandaoni wa TikTok.
Njoo nikutibie.
Yaani tena hao tena nawaambiaga watu jamani, hao ni matapeli tu, wahuni fulani, hawana dawa, wana mikaa. Umeelewa? Mimi nimepaa na ungo, mimi naelewa kabisa vizuri tu.
Ulishakupa na ungo?
Yaani katika maisha ambayo mimi mtu naweza nikamwambia, hakuna mtu ambaye anaweza kaibuka ananiambia habari za uchawi nisiuelewe. Ila tu ni ile hali ya watu wanapokuwa wanajaribu kupotosha watu. Tunapokuwa tunaongea hivi, unazuia hadharani, watu wanaona kana kwamba una wivu. Yaani unakuta mchawi ana uwezo wa kuingia kwenye nyumba yako, lakini hawezi kuiba pesa yako. Yaani ndivyo alivyo mchawi yani. Umeelewa vizuri? Yaani mchawi anaweza kaingia hapo kwenye nyumba ya akakuta kuna hela kabisa, lakini ni mwiko kuchukua madolari. Kwa hiyo kitendo cha kupaa haupai kwa akili za kibinadamu. Unakuwa katika ulimwengu mwingine ambapo umejiconnect, na ndio maana unapaa ukiwa uchi, huwezi ukapaa ukiwa katika hali umevaa nguo. Kwa hiyo nimepaa, lakini katika mfumo unakuwa tayari umeshajiconnect katika ulimwengu mwingine. Na ndio maana mchawi akidondoka na ungo mahala fulani ukakuta kuna nguvu zaidi yake yeye, hairuhusiwi kupita hapo, kwa sababu uchawi tunazidiana, wanazidiana viwango. Ndio maana unaweza ukapita kwenye nyumba ambayo hiyo njia hairuhusiwi kupita, labda kuna mchawi mkubwa zaidi ya hapo, ila wewe unapita hiyo njia ambayo haruhusu yeye kupita wachawi, kwa sababu ukipita kama unamdisturb Na uchawi wako, kwa sababu kupita pale atasikia kule, utamdisturb. Kwa hiyo anaweka pale, ni kama mtu ambaye ni nyumba zimepakana, lakini anasema hii njia sitaki apite mtu.
Kuna ukuta.
Anaweka kwamba hii njia sitaki apite mtu. Sio kwamba usipite, kupita unapita, lakini hataki kupita, unamdisturb kutokana na network iliyopo. Ni kama unaharibu frequency yake ya channel anayosikiliza au station anayosikiliza. Comedian yeyote hawezi kuwa mchungaji.
Ati?
Narudia tena, ukiona mchungaji yeyote ni comedian, hawezi kuwa mchungaji. Comedian yeyote hawezi kuitwa na Mungu. Labda auache ucomedian aingie serious, kwa sababu Biblia inakataa ucomedy kwenye kuwa mchungaji. Huwezi kuwa comedian ukawa mchungaji, hiyo ni never, never, never. Kwa hiyo ndio maana naona inspiration za wachungaji ambao wamekuwa na category hizi za ni wachekeshaji afu wanakuwa wachungaji. Kwa hiyo unakuta hata madhabahuni wanafanya inspiration za comedian. Mbele za Mungu hiyo ni machukizo makubwa sana, kwa sababu neno la Mungu sio la mdhaa. Muda wote linapohubiriwa liko serious, kwa sababu neno la Mungu ni kama upanga tu, kazi yake ni kukemea, kazi yake halina mizaa. Huwezi ukahubiri injili ya kukemea, unafanya inspiration za comedy, unachekesha.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Maana unapopewa nafasi ya kutumika basi tumika kama hutatumika tena, kwa sababu hatujui majira ya kufa na hatujui majira ya kurudi kwa Kristo ambaye ametupa kazi ya kutumika. Kwa hiyo ukipata nafasi tunatumika kweli kweli.
Okay. Kuna watu ambao wanapewa nafasi lakini hawazitumii vizuri.
Yeah, yani unajua ni sawasawa na mtu ambaye ameingia sehemu alafu asitambue thamani ya eneo ambapo alipo, au ameolewa na mwanaume ni wa thamani sana kwenye jamii, lakini asijue thamani ya yule mwanaume, kwa hiyo anachukulia kawaida. Unajua mtu mwenye kitu huwaga achukulii kama ana kitu cha thamani, lakini kuna mwingine anaona hey, yani huyu mtu ningekipata kitu mimi mwenyewe nisingechezea michezo hiyo. Kwa hiyo kuna watu hawatumii nafasi zao vizuri kwa sababu wanaona kile kitu walichonacho kipo tu, umeelewa? Kumbe vitu hivi vinakuwepo kwa muda fulani, vinatoweka, anapata mtu mwingine. Kwa Mungu ametuwekea dhamana ya nafasi ya kutumika. Unapopewa nafasi, maanake ni majira hayo ya kutumika. Maanake kuna majira ambayo Mungu atataka watu wengine watumike, generation nyingine itumike. Kwa mfano ukiangalia kama sasa hivi hii ni generation yangu mimi. Ukiangalia kwenye generation nilionayo sio ya kina Goodluck wa kina Joy Rwaga, wanakuja vijana ambao wanaimba muziki wao huko. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni generation nayo inakuja huko ambayo iko inaambatana na ulimwengu ule ambao unaokuja huko, ulimwengu wa zama za giza sasa, ambao hakutaeleweka mwanamke ni nani, mwanaume ni nani, kwa sababu ndo dunia inakoelekea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii generation tulionayo hii hapa, kwa hiyo kwa mimi natambua Mungu kanisimamisha, ninaitumia vile ipasavyo kabisa.
Okay. Kulingana na changamoto ambazo umepitia mpaka sasa bado umesimama sana, kuna siri gani?
Ni Mungu pekee, kwa sababu sisi kama watu wa Mungu ambao tuko kwenye ulimwengu huu ambao umemkataa Mungu, kwa sababu dunia ya leo haitaki kuelezwa habari ya ukweli, inataka propaganda. Leo unaweza ukaambiwa kwamba Mange Kimambi ndio ana wafuasi wengi kuliko watumishi wa Mungu kwa sehemu kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na anaingiza pesa nyingi sana. Sasa unajiuliza kwamba ukiwawekea watu vitu vya msingi kwenye social media na vitu mbalimbali hawawezi kuvifuatilia, lakini wanafuatilia vitu vya kipuuzi sana. Kwa hiyo ni kutokana na ile neema tu ya Kristo ambayo tulionayo, tumeamua kumtumikia. Hasisi tunashinda na tunakuwa watumishi kutokana na namna moja ama nyingine. Hicho ndo kitu cha kimenifanya niwepo kuendelea kuwepo hapo.
Hongera sana.
Asante sana.
Kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikakusababishia ukashindwa, labda kama hivyo unahubiri, unakuta unaacha kuhubiri, unaanza kufanya mambo mengine?
Yeah, vipo vitu vingi mtumishi wa Bwana. Kwanza ni kule kuingia kwenye huduma bila kuwa na wito. Umeelewa? Kwa sababu wito unapokuwa wito umeitwa na Mungu, umeelewa vizuri, Hauwezi ukaingia kutumika alafu ukajikuta umehama kwenye ule wito, umeenda kufanya vitu vingine. Umeelewa vizuri? Maanake wewe ukuitwa, lakini mtu aliyeitwa hawezi kuacha kufanya kitu hicho hata mara moja, hata majaribu yaweje, hata maisha yabadilike vipi. Kwa mfano, kuna watu wanaingia kwenye huduma alafu baada ya hapo wakishafanikiwa katika huduma hiyo, huduma wafanikisha, sasa wanajikuta wanaachana na hiyo huduma, wanaanza kutengeneza pesa tu za ulimwengu. Kwa hiyo huyu hajaitwa na Mungu. Kwa hiyo watu wengi ambao wameitwa, kwa mfano huwa ninajaribu kumtolea rafiki yangu mmoja anaitwa MC Pilipili. MC Pilipili, ninaamini yule alikuwa chembe chembe ndani yake ana wito wa kumtumikia Mungu, lakini ghafla amekuwa mchungaji ghafla. Unajua, kila hapa katikati kulikuwa na wimbi la kila mmoja anaibuka na kuwa nini, mchungaji. Watu wakaona kama kanisa ni nini, ni sehemu ya kutengeneza nini, business. Ghafla tunamuona mpaka MC Pilipili na yeye ameamka tap, anataka kuwa nini, mchungaji na mke wake na nini, wakabarikiwa, wakawekewa mikono na kanisa. Lakini kwa nini sasa ghafla akawa ameacha? Kwa nini ghafla ameacha ile huduma, imemshinda na amegeukia kufanya vitu vingine? Ni kutokana na kwamba kule hakuisikia sauti ya Mungu halisi. Umeelewa vizuri? Hivyo ndio vinapelekea mtu anaingia sehemu anajikuta ameacha kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo vitu vingi vinapelekea ni kule kuto kuisikia sauti ya Mungu halisi. Labda umeambiwa wewe unaweza. Yaani sio kwamba Mungu anakuambia, kuna mtu anakuambia wewe unaweza. Unajua kuna watu siku hizi wakikuangalia hivyo wanasema unaweza wewe, unaweza ukawa mtu fulani. Sasa wewe unalishikilia hilo, sio katika sehemu ya kumtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu lazima ujue sauti ya Mungu lazima itoke juu, inakwambia wewe ni mtumishi wangu. Na ukisikia kutoka juu mtumishi wa Mungu, ukienda kufanya, hata kuwe na vita kiasi gani, hata kuwe na mapambano kiasi gani, hata kuwe na umaskini, mateso, utasimama. Kwa maana ukiacha unajikuta unateseka ndani ya moyo wako. Sasa kama MC Pilipili hapa ameacha huduma, kwa nini anarudi tena kwenye comedy? Na kwa Biblia inasema kwamba anazungumza kwamba Biblia inasema usikae katika baraza la wenye mizaha. Comedian yeyote hawezi kuwa mchungaji.
Ati?
Narudia tena, ukiona mchungaji yeyote ni comedian, hawezi kuwa mchungaji. Comedian yeyote hawezi kuitwa na Mungu. Labda auache ucomedian aingie serious, kwa sababu Biblia inakataa ucomedy kwenye kuwa mchungaji. Huwezi kuwa comedian ukawa mchungaji, hiyo ni never never never. Kwa ndio maana naona inspiration za wachungaji ambao wamekuwa na category hizi za ni wachekeshaji afu wanakuwa wachungaji. Kwa hiyo unakuta hata madhabahuni wanafanya inspiration za comedian. Mbele za Mungu hiyo ni machukizo makubwa sana, kwa sababu neno la Mungu sio la mdhaa. Muda wote linapohubiriwa liko serious, kwa sababu neno la Mungu ni kama upanga tu, kazi yake ni kukemea, kazi yake halina mizaa. Huwezi ukahubiri injili ya kukemea, unafanya inspiration za comedy, unachekesha.
Okay, tufahamu kidogo.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu Pascal Cassian.
Ndio.
Wito wako wakati unakuja kwako ulikuja katika mazingira gani?
Wito huu, unajua wito kama wito hauanzi ukubwani. Unajua watu wanaosema kwamba wito, nimepokea wito nikiwa mkubwa. Hapana. Mungu amemwandaa mwanadamu kutoka akiwa tumboni mwa mama yake, lakini jambo ambalo ameliweka kwa mtu wake akiwa tumboni, kutokana na familia na malezi na misingi yetu, tunazaliwa kwenye familia ambazo zipo na mazingira labda ya nguvu za giza, hazimjui Mungu. Lakini katikati ya familia ambazo hazimjui Mungu kuna mtoto anazaliwa. Katikati ya watoto ambao ni wapagani kuna mtoto anazaliwa. Ina maana hata kwenye ukoo wa Yesu ni ukoo ambao ni wa watu wa ajabu sana ukiangalia, lakini ndiko alikotokea kule Yesu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi wito wangu wa kumtumikia Mungu ulianzia tumboni, ila ulikuwa majira yake ulikuwa hujafika namna ya kuudhihirisha ulimwengu wajue mimi ni nani. Kwa hiyo ina maana kutokana na mimi nimepita mapito mengi, nimezaliwa kwenye familia ya kishirikina sana, nimezaliwa kwenye familia ambayo inaelewa masuala ya dawa kweli kweli, inaelewa masuala ya misukule kweli kweli. Ndio maana kile kipindi nilikuwa naangalia hapa mtumishi mmoja ambaye sitaki kumtaja jina sana, yeye Yani skills zake alizoingia nazo kwamba yeye anafufua misukule, lakini namna kwa experience yangu mimi ambavyo nilikuwa naangalia, nikiitazama ile misukule ambayo ana introduce pale mbele, naona sio misukule ile ile imepangwa, kwa sababu kuna ngazi za misukule amba mpaka mtu awe msukule kuna aina ya ngazi ya msukule, kwa sababu mimi nimeishi kwenye familia ambayo inafanya ushirikina kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo unauelewa ushirikina kwa hali ya juu sana, ni hatari sana kwenye familia zetu kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo unaelewa msukule, nimekaa nao na ufahamu, nimeulisha msukule, naelewa vizuri.
Umeulisha msukule?
Nimelisha misukule mimi. Umeelewa? Mimi nimepaa na ungo, mimi naelewa kabisa vizuri tu.
Ulishakupaa na ungo?
Yaani katika maisha ambayo mimi mtu naweza nikamwambia, hakuna mtu ambaye anaweza kaibuka ananiambia habari za uchawi nisiuelewe. Ila tu ni ile hali ya watu wanapokuwa wanajaribu kupotosha watu. Tunapokuwa tunaongea hivi, unazuia hadharani, watu wanaona kana kwamba una wivu. Kwa mfano kama yule mtu ambaye alikuwa anazungumza kwamba anafufua misukule katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mimi nilipinga sana muda ule.
Ulimpinga?
Nilimpinga sana. Nikasema hii sio misukule. Asidanganye, misukule haina ngazi hizi. Misukule ina ngazi kama 3 4 kuelekea kwenye 5. Hiyo inakamilika kuwa misukule. Lakini misukule ambao walikuwa wanaonyeshwa pale, tunawaita turudisha, sijirudisha misukule ije, tumefufua misukule amefufuka. Hii sio misukule. Hii sio misukule. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kitu kimoja, kwamba kwenye ulimwengu wa leo hali halisi ya mazingira yaliyopo, udanganyifu umekuwa kwa sehemu kubwa sana, lakini tunapinga sisi ambao tunauelewa ukweli, tunapinga sana, mtumishi wa Mungu.
Okay. Umeniambia kwamba ulishawahi kupaa na ungo.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Kwa sababu ile ni roho. Unajua ukizungumzia swala la kupaa na ungo sio swala ambalo linakuwa kwenye akili ya kawaida ya kibinadamu. Kwa sababu unakuwa katika ulimwengu mwingine, kwa sababu huwezi unataka kuniambia kwamba huwezi ukapaa kwenye ungo kwa sababu ungo ni mdogo sana. Na unauelewa. Huwezi ukapaa na ungo ukakaa mle ukapaa ule unga mdogo ule, afu mkae labda hata wawili au watatu mle ndani.
Ulipaa kwa kusimama ama ilikuwaje?
Unakaa pale ndani na kuna namna, kuna vitu ambavyo una connect pale, kuna vifaa ambavyo vinatumika vya asili vya kuhakikisha kwamba unaweza uka move na vizuri, labda kupanda fisi, umeelewa vizuri. Unajua uchawi sasa hivi, mtumishi wa Mungu, hau uchawi hamna uchawi sasa hivi, na hakuna waganga wenyewe. Waganga walikuwepo tunawajua. Achana na waganga hawa wa mtandaoni wa TikTok.
Njoo nikutibie.
Yaani tena hao tena nawaambiaga watu jamani, hao ni matapeli tu, wahuni fulani, hawana dawa, wana mikaa. Huyo mganga yuko anachukua simu ya smartphone. Uchawi na vitu hivi, teknolojia hii, uchawi kuna aina mbili au tatu za ushirikina. Kuna uchawi wa matunguli, ya maana wa mitishamba, umeelewa vizuri. Kuna uchawi wa mizimu, umeelewa vizuri, na kuna uchawi wa kipepo ambao ndio ni uchawi wa mwisho wa ngazi za juu, umeelewa vizuri. Sasa ukiangalia uchawi na ushirikina ambao wanaufanya sasa hivi hapa kwenye TikTok, hakuna, hauiani na masharti ya ushirikina, kwa sababu ushirikina ambao wanasema ni waganga wa kienyeji, unawaona kabisa huyu anazungumza ni mganga wa kienyeji wa level hii. Sasa hii level ya uganga wa kienyeji, kategori hii hairuhusiwi kutumia vitu hivi vyenye mifumo hii, hauruhusiwi kwa sababu asili ile inakataa hivi vitu. Na ndio maana mganga wa kienyeji anakaa kwenye nyumba za nyasi, huwezi ukamleta kwenye nyumba za bati, kwa sababu ile ndio asili na masharti ya ushirikina. Sasa hao wanaoonekana kwenye ma TikTok au Instagram, unaangalia kabisa, mbona hii kategori ya huu uchawi level yake inazuiwa, masharti yake, uchawi hauwezi kufanya kazi kama utaambatana na hivi vitu. Umeelewa vizuri? Lakini ndio wanaoonekana kwenye Instagram. Kwa hiyo unakuja hawauni, hakuna uchawi wala nini. Kwa hiyo mimi nimekuwa katika hiyo hali ya kupaa, kwa sababu huwezi ukapaa na ungo tukiwa wadogo, sababu tumezaliwa kwenye familia zile zenye ushirikina. Nakumbuka inafika mida ya saa 2 enzi hizo. Sasa unajua siku hizi wachawi kwa sehemu kubwa wanasubiri mpaka saa 5, saa 6 ndio watu wanaanza kwenda sasa kwenye vilinge vyao kwenda kuloga, kufanya vitu kama hivyo. Nakumbuka enzi hizo, nikiwa mdogo sana, bado kumbukumbu ninazo kutokana na familia niliyozaliwa mimi.
Mnapaa kuanzia kwenye saa 2, unakuta labda mnasafiri kwa kwenda sehemu mbali, mnakwenda kukutania na kutoka wewe hapo ulipo labda ni mbali, kama hapo unavyoona nataka niende Gongo la Mboto, labda Ubungo na Gongo la Mboto, kwa lazima ikuchukue kidogo nafasi ya kuondoka mapema ili usichelewe kufika pale ambapo umeenda kukutania kwenye kilinge. Kwa hiyo kitendo cha kupaa haupai kwa akili za kibinadamu, unakuwa katika ulimwengu mwingine ambapo umejiconnect, na ndio maana unapaa ukiwa uchi, huwezi ukapaa ukiwa katika hali umevaa nguo. Kwa hiyo nimepaa, lakini katika mfumo unakuwa tayari umeshajiconnect katika ulimwengu mwingine, na ndio maana mchawi akidondoka na ungo mahala fulani ukakuta kuna nguvu zaidi yake yeye, hairuhusi kupita hapo, kwa sababu uchawi tunazidiana, wanazidiana viwango. Ndio maana unaweza ukapita kwenye nyumba ambayo hiyo njia hairuhusi kupita, labda kuna mchawi mkubwa zaidi ya hapo, ila wewe unapita hiyo njia ambayo haruhusu yeye kupita wachawi, kwa sababu ukipita kama unamdisturb na uchawi wako, kwa sababu ukipita pale atasikia kule, utamdisturb. Kwa hiyo anaweka pale, ni kama mtu ambaye ni nyumba zimepakana, lakini anasema hii njia sitaki apite mtu.
Kuna ukuta.
Anaweka kwamba hii njia sitaki apite mtu. Sio kwamba usipite, kupita unapita, lakini hataki kupita, unamdisturb kutokana na network iliyopo. Ni kama unaharibu frequency yake ya channel anayosikiliza au station anayosikiliza. Yeye ameweka radio fulani, kwa hiyo ukipita pale na wewe, kwa sababu ni ule ushirikina, ukipita pale lazima yale mawimbi yaanze kupiga kama mchele mchele hivi, unamhamishia nini Frequency yake.
Frequency.
Kwa hiyo ndio maana anaweka hataki kupita. Ndio maana unaona kuna sehemu kubwa wachawi wamedondoka, unakuta ni mchawi ambaye ameweka, ni mchawi ambaye ni jeuri, ameweka sitaki apite mchawi yoyote hapa, wakati wote ni wachawi, lakini kwa hiyo ukipita pale utadondoka, ndio ameweka hiyo. Ukidondoka pale sasa, kama ni mtu ambaye anataka kukudhalilisha na nini, unakuta sasa hauwezi ukaongea kwa sababu hauko kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa ndio maana unakuta mchawi mpaka kuna mazingira ya kumzindua atoke kwenye ile situation ya ulimwengu alikokuwa anapaa, arudi kwenye situation ya kawaida. Kwa hiyo hata ukiwa unamuongelesha mchawi aliyedondoka anakuwa kama zezeta, hawezi kuongea, na kama usipofanya ile dawa za kumfungua aondoke, hawezi kuondoka, anaishia pale pale mpaka uweze kumwambia sasa aondoke kwa njia za kumfungua kwa madawa. Yeah.
Kumbe mchawi akidondoka, yani kama ikitokea mchawi sasa amedondoka, kwa hiyo ili aondolewe pale ile sehemu, lazima aje mchawi mwenzake.
Lazima kuna kodi sasa za kumfungua kupitia ile dawa iliyosababisha kuweza kufanya nini.
Sasa mwenye kodi ni nani sasa?
Ni mhusika ambaye yeye mwenyewe amezifunga hizo dawa, amezuia kwamba usipite hapo. Kwa hiyo anajua namna gani ya kukufungua, anakuwa anajua kabisa ukipita hapa kuna kitu kitakupata. Sasa bila mimi kuja wewe uweze ukaondoka. Ina maana hata kama hayupo atakukuta hapo ili akuje kukuambia kwamba ulipita hapo, ulikuwa unaenda wapi? Kwani umepita hapo wakati ni uliona ishara? Na ishara wanaona, lakini unakuta mchawi naye anapita, anaenda zake, analazimisha. Kwa hiyo ukilazimisha pale utadondoka. Kwa hiyo atakukuta pale ili akufungue, kuna masharti atakayokupa.
Ishakukuta hiyo?
Ah, hapana, haijawahi kutokea.
Ulikuwa unapeta tu.
Lakini kumbuka kwamba mimi nimeishi hayo maisha nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo sikuzifanya sana hizo harakati kwa sababu mamlaka kubwa ilikuwa ni kwa wazazi kwenye familia ambayo mimi nimeishi. Umenielewa? Kwa hiyo mamlaka mnaposema tunaenda, kwa hiyo unaondoka na wakubwa. Kwa hiyo wewe ni mtu bado ni junkie, mtoto mdogo. Kwa hiyo wewe unafuata, unabebwa kama unaongozwa. Unaweza ukabebwa kwenye ungo mmoja na mkubwa wako amekubeba hapo, mnaondoka zenu. Kwa hiyo hiyo haijawahi kutokea.
Umeshawahi kupiga ruti ya mkoa kwa mkoa?
Ya, na kutokana na umri huo uliokuwepo, sikuwa rahisi kutambua kwamba huu ni mkoa, huu ni kitu gani, kwa sababu umri pia ulikuwa unachangia kujua kwamba huku tumeenda wapi, lakini tulikuwa tunajua kwa sababu wachawi kwa sehemu kubwa wako kila mtaa una wachawi wake. Kuna kwa mfano kama huu mtaa unapofika kuna wachawi wa kaskazini, kuna wachawi wa mashariki, ni mtaa huo huo. Sasa kuna wakati sasa ambapo kuna kuwepo na kikao ama kuna ulazima, kwa hiyo unakuta sasa wachawi wa huku, wachawi wa huku mnaungana, mnaondoka kwenda kwenye situation ya kwenda kwenye kikao hicho. Umeelewa? So, kwa hiyo ndivyo jinsi inavyokuwa. Yeah.
Kwa nini uliacha?
Kutokana na maisha ya familia ambayo mimi nimeishi, nimezaliwa vizuri, nimezaliwa kwenye familia duni, na ninapokuzungumzia hivyo kukuelezea hizo familia ambazo mimi nimeziishi, Mara nyingi ni familia ambazo ni zilikuwa zina ule uchawi halisia, sio uchawi wa kuigiza. Umeelewa vizuri? Sasa ina maana ile hali ya ushirikina unaokuwepo kwenye maisha yako asilia, maisha ya kifamilia sasa ya kawaida yanakuwa ni magumu. Umeelewa vizuri? Unajua washirikina, mchawi hafanikiwi kwa sehemu kubwa, kwa sababu mchawi ana roho ile ile ya kutokukubali kufanikiwa. Yaani unakuta mchawi ana uwezo wa kuingia kwenye nyumba yako, lakini hawezi kuiba pesa yako.
No.
Yaani ndivyo alivyo mchawi yani. Umeelewa vizuri? Yaani mchawi anaweza kaingia hapa kwenye nyumba ya akakuta kuna hela kabisa, lakini ni mwiko kuchukua madolari. Kwa sababu ingekuwa hivyo wachawi wa matajiri wakubwa sana. Sio naingia umelala. Anakuta hela zako umeziweka pale, anaziona, lakini haruhusiwi kubeba hizo mihela kwa sababu ndo roho ya kutokuwa matajiri. Kwa hiyo familia ilikuwa duni. Ndio maana unaona mimi sikuwahi kusoma kama unavyoona watu waga nawaambia mimi sijawahi kusoma yani, vizuri, kwa sababu familia unakuta ni duni, hakuna chakula, hamna nini, tumezaliwa wengi, zaliwa ni wengi sana, sisi tumezaliwa ni wengi sana, umeelewa vizuri, watoto wengi sana. Kwa hiyo ile familia ilipelekea sasa nikaenda kutoka pale nyumbani. Sasa unatoka nyumbani kwenda kwenye utafutaji. Nimetoka nyumbani nikiwa mdogo sana mpaka naenda kuingia kwenye mashindano ya Bongo Star Search. Kwa bahati nzuri, unajua Mungu akiwa ametengeneza ramani zake za kwamba wewe amekuandaa kuwa nani, na ndio maana nimekuelekeza kwamba utumishi wangu ulianzia tumboni mwa mama yangu. Umenielewa vizuri? Mungu anakuandaa.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.